Tunaenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts 16. Matendo ya Mitume kifungu cha 16. Acts of Apostle. Matendo ya Mitume. Naomba kila mtu afike hapo, na watu wanapekua pekua afike hapo. Ana kila mtu ametulia, amefika mahala hapo. Wenye simu, wenye vitabu, kila mmoja nafikiri amefika hapo. Neno letu la leo ni nguvu zilizo ndani ya kusifu na kuabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu zilizo kati ya kusifu na kuabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome kuanzia mstari ya 19. Tutasoma soma. Ukisema mahali uweke alama, naweka alama, usisahau. Tunaanzia 19. Wacha tuende juu kidogo ili muelewe hiyo ni nini, iko ya nini? 16. 16 mpaka 30, mpaka 35. Tasoma soma. Ikawa tulipokuwa tukienda mahala pale pa kusali, tulikutana na kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uguzi, aliyewapatia bwana zake faida kubwa kwa kuugua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiria njia ya wokovu. Mstari wa 18. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akangeuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke, mtoke huyu. Akamtoka sasa saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawapeleka kwa makuhani wakisema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, au ni Wayahudi, tena wanatangaza habari za desturi zisizokuwa halali kwetu, kusipokuwa wala kusifuata, kwa kuwa sisi tuwarumi. Makutano wote wakaondoka wakawaendea mahakimu, wakawafua nguo zao, wakawafua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Akamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Mstari wa 24. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Mstari wa 25. Lakini ilipokuwa karibu usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia. Walipokuwa weka alama, kumwimbia nyimbo za sifa. Kumwimbia nyimbo za sifa. Hiyo mstari wa 25 la pale mwisho, kumwimbia nyimbo za sifa za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Mstari wa 26. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi. Weka alama kwa misingi. Kama uko na kalamu, weka alama kwa misingi. Ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka. Weka milango ikafunguka. Milango ikafunguka. Vifungo vya wote vikalegezwa. Weka vifungo vikalegezwa. Alama ya vifungo vikalegezwa. Alama ya vifungo vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mstari wa 27. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua. Akadhani ya kuwa wafungwa wamekimbia, ila Paulo akapasa sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tuko hapa. Akataka taa siletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akamwangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akisema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha sasa ile saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao. Kisha akapatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Mstari wa 34, akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja ukafanyika mambo mengi. Usiku wa manane. Usiku wa manane kumbe mambo yanafanyika. Usiku wa manane, nakumbuka kuna ndugu mmoja alikuwa anatuambia usiku wa manane alikuwa wa Freemasons. Lakini usiku wa manane ndio mambo yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajiinua usiku, naye Mungu anaachilia baraka usiku. Usiku wa manane, kwa sababu kutwa inaisha, ingine inaanza. Kwa hiyo mambo yanaanzia wapi? Na Paulo akiwa pale atikuhurumia yule msichana kwa sababu anatumika vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanamtumia, sijui wale wanamtumia kwa roho ya unguzi. Unguzi. Kuna watu wanaelewa hiyo lugha, ni wachache. Unguzi ni kama mganga. Tuseme alikuwa anatumiwa kama mganga, ametiwa pepo la uganga ili watafutie pesa. Bwana Yesu asifiwe. Yule nani? Yule mtoto. Walikuwa wana huruma na yule mtoto, na ni msichana. Na msichana alikuwa mdogo, alikuwa mrembo, anatumiwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Siku kadha wa kadha wanapitia pale, siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe. Siku baada ya siku wanamuona tu wanapitia pale, wanaingia hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ukatimia, Paulo akamhurumia. Nao walikuwa wanasema, ni watu, ninyi mnahubiri Mungu wa kweli. Kumbe mapepo wanajua Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alinena akatamka akasema, nyinyi watu mnahubiri Mungu wa ukweli, Mungu ana uwezo. Tuko pamoja?
Yeah.
Kumbe mapepo yanatutambua.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unaenda kwa njia inayostahili, shetani anakutambua na mapepo yake. Na Paulo akamhurumia yule mtoto, ule msichana mdogo alikuwa anatumiwa. Akaamrisha yale mapepo ya mwacheni awe na amani. Na ninaona baada ya kutolewa yale mapepo, huyo msichana aliamini Mungu wa Paulo na Sila. Bwana Yesu asifiwe. Wabwana zake wakaona, oh, kipato chetu hakuna tena. Pale tunapatia unga hamna. Pale tunapata lishe hamna. Huyu mtu amekuja kutuharibia ofisi yetu. Huyu mtu amekuja kuburuka biashara yetu. Wakamkokota. Wajua Biblia inatuambia kukokotwa. Unajua kukokotwa si kuambiwa twende. Mnaelewa na lugha? Kukokotwa ni kushikwa kama ngunia twende. Na kwa sababu walikuwa wana jinsi, wakaenda wakapelekwa kwa uwanja. Walipelekwa kwa mji kwanza, mahakimu wakaamuru wahukumiwe, wachapwe, watupwe gerezani. Wakachapwa kichapo kilikuwa kikubwa na bokora. Tuliambiwa walipigwa bokora nyingi ati kwa sababu ya kumuokoa yule msichana. Kumbe Mungu ana mambo mengine yako mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wako na maumivu, wako na vidonda, wametupwa gerezani. Mnafuatilia hiyo? Wako na maumivu, wako na vidonda, wametupwa gerezani usiku huo. Na Mungu wetu ni wa huruma. Na ukiwa unampenda Mungu, uangalie shida unazopitia. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa katika hiyo hali usiku wa manane, wakaanza kumsifu Bwana na kuabudu. Wakiwa wamefungwa, wajua Biblia inasema walikuwa wamefungwa chumba cha ndani. Inamaanisha kulikuwa ya kwanza na ya ndani. Wale wafunga wengine walikuwa huku mbele na wakatupa huko mbele ndani kabisa, ili wasifanye nini? Wasitoroke labda. Na wakaongozwa kufanya nini? Wakafungwa miguu. Tuliambiwa hivyo. Na inaitwa tuseme ni nyororo, wakafungwa. Lakini wakiwa katika hiyo hali wakaanza kumsifu Bwana na kumwabudu na kumuomba. Je, wewe wakati ambao uko kwa shida unaomba na kumwabudu Mungu? Sasa siri iko hapo. Je, ukiwa katika shida unaangalia shida zako ama unamwabudu Mungu na kumsifu? Upande wetu tuko pamoja. Je, ukiwa katika shida zako, ukiwa katika hii hali ya kufinyiliwa, unamwabudu Mungu ama unaangalia shida zako? Unaangalia shida zako ama unamwabudu Mungu? Tumetambua siri. Siri ni kumsifu Bwana na kumwabudu. Kwanza Mungu aliumba binadamu, kazi yake msifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa sifa mbele za Bwana ni kama manukato. Bwana Yesu asifiwe. Unapoinua mikono yako kupiga magoti, kuinua mikono yako kumsifu Bwana na kumwabudu, hiyo ni kama kumiminia, ni manukato. Manukato ni kama marashi. Sio manukato, ni kama marashi yananukia vizuri. Je, wewe unapoenda katika sifa, unatoa sifa zako kwa njia gani ili Bwana asikupokee kama manukato? Hiyo ni mimi wanganaka hapa. Na upande ukoje? Je, wewe unapotoa sifa zako kweli ni zina, wajua manukato ni aina nyingi. Je, manukato unayotoa mbele za Bwana yanapendeza? Sifa zako zitakubalika mbele za Bwana? Hawa tunajua Paulo na Sila waliomba. Hiyo wimbo una maana nyingi, lakini sisi tunaichukulia tu kama mzaha. Wajua sisi walokole tunaitwa walokole, watu wa kuokoka. Kwa lugha nyingine ya Kiswahili ile ya ndani, walokole. Walokole sisi. Wakati wanajua hiyo lugha, hiyo term ya walokole. Sisi walokole tunasahau umuhimu wetu katika sifa. Tuliitwa walokole kwa sababu tunatoa sauti nyingi, tunapiga kelele, Tunaabudu tukiwa tumelala chini, tunaabudu tukiwa tumepiga magoti, tunaabudu tukiwa tumeinua mikono, tukaitwa walokole. Tuko pamoja? Tumesahau sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema mahali tumesoma, walikuwa wanaomba na kumsifu Bwana wakiwa ndani ya gereza. Kuna mtu ambaye kuingia seli anajua hapo vile ilivyo. Yule ambaye anajua ile sehemu vile ilivyo ndio anaweza elewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali ambao hapana kitanda, sio nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa ingia hapo. Ukisikia usingizi unalala kwa sakafuni tu. Unalala tu, ukisikia usingizi jipange. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao hawakuangalia hizo shida. Waliangalia Mungu wa ajabu, waliangalia Mungu mkuu, wameona Mungu ambao anaweza waokoa pale pale. Hawakujali maumivu, hawakujali kwa sababu wanafanya kazi ya Mungu. Ati kumotoa ule mtoto mapepo, wakachukiwa. Na unajua ni kwa nini? Kwa sababu ilikuwa tayari wameshajazwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wangekuwa wamejazwa na Roho wa Mungu, hawangeweza kuondoa ile pepo, hawangeweza kutoa sifa zinazostahili. Tuko pamoja? Tumekuja kwa misingi. Tulisikia kulikuja tetemeko walipoanza sifa. Misingi ya gereza. Wajua kila kitu kina mwanzo wake. Kila kitu kina misingi. Ni kama mizizi. Hii nyumba imesimama juu ya msingi. Tuko pamoja? Hata kila kitu kina msingi. Bwana Yesu asifiwe. Misingi ikatingizika. Misingi. Misingi ni chanzo cha kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa sifa zenye manukato mbele za Bwana, misingi zinasindikiza, zinacheza, zinanguzwa, zinatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Ni chanzo cha kitu. Kama ni chanzo cha ugonjwa wako ama maumivu yako, yanafikiwa. Tuko pamoja? Hiyo chanzo sasa. Sio ile sasa tunaiona, kama ni kidonda tuioni, tunaiona, lakini kuna chanzo nini? Hicho kidonda ndio pamefikiwa wakati ambao unasifu Bwana. Kama ni shida yako ulionayo, unapotoa sifa zenye manukato mbele za Bwana, hiyo misingi ya hiyo shida yako ndio sasa hiyo misingi inafikiwa. Tuko pamoja? Hiyo misingi, wacha hii unaiona. Msingi, wajua tuone msingi wa hii nyumba, lakini tunaona ukuta, lakini kuna msingi. Tuko pamoja? Wajenzi tunajua nini juu ya msingi. Huwezi anza nyumba bila msingi. Ha? Kama ni shida uko nazo, ule mwanzo, kile kiini, unapotoa sifa za manukato na Mungu ayakubali, hiyo chanzo hicho, sema hicho. Hicho. Ona hapa sikiza, sema hicho. Mungu anatingiza. Kwa hivyo baada ya kutingizwa, wajua nini inafanyika? Mambo yanaanza kufanyika, yanaanza kufanyika. Baada ya kutingizwa, tumeona, nimeweka alama misingi, nikaweka misingi ya gereza ikatingizika. Gereza ni kifungo, mahali ambao watu wanafungwa. Sasa kuko na kifungo cha aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unapotoa sifa zenye manukato mbele za Bwana, tuko pamoja, ile gereza inafunguka. Mahali ambao ulikuwa imefungwa kunaachiliwa wazi, upite, utoke. Si tuko pamoja? Gereza inafunguka, milango ikafunguka. Tunaenda milango. Waweza kuwa kuna mlango ambao umefungwa, unaomba, uliomba siku nyingi lakini haufunguki. Kwa sababu hujatoa sifa zenye manukato mbele za Bwana. Yakubalike hizo sifa, zikubalike na Bwana. Si tuko pamoja?
Hiyo gereza, hiyo milango, gereza ikifunguka, tuliambiwa gereza ilifunguka na wao wakakatwa zile nyororo, kile kifungo ambao shetani amekufunga, baada ya kutoa sifa zenye manukato, Bwana anafanya nini? Analuse, anakata, anakuondolea. Msisahau tunasema, tunafundisha juu ya uwezo na nguvu za sifa zenye manukato mema mbele za Bwana. Ile ingine tumesema misingi, vifungo na milango. Sawa? Hiyo siku kulifanyika mambo mengi. Yule mkuu wa gereza alipata wokovu. Siku gani? Usiku huo kulifanyika mambo mengi. Hiyo familia yake ikapona, ikapata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo familia yake ikapata wokovu kwa sababu kuna mambo yamefanyika. Hata naamini waliokuwa gerezani siku hiyo na wakina Paulo na Sila waliamini na wakaokoka wakiwa huko gerezani. Kama askari anaweza okoka, je, wale waliosikia ile mtingiziko na wako pale si waliokoka? Kwa sababu wako pamoja, walisikia kitu ambacho sio cha ajabu, sio cha kawaida, kitu cha ajabu sio cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu baada ya wewe kutoa sifa zenye manukato mbele za Bwana, hata majirani waweza okoka. Mtu umeombea mtu siku nyingi, umeombea jamaa yako siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Umeombea rafiki yako siku nyingi, umeombea mtu wako siku nyingi, lakini ukitoa sifa zenye manukato mbele za Bwana, ati huyo mtu anafanya nini? Anaokoka. Hata bila kung'ang'ana. Kazi yako ni kung'ang'ana, kuinua mikono mbele za Bwana, kumwambia hakika Bwana unastahili, wewe ni Mungu mkuu, sifa na shukrani zako. Haiji hivyo tu. Kumwambia hakuna Mungu kama wewe, ukiwa unamaanisha kutoka ndani. Ona, ulazimishi. Ni kama chemichemi inatoka katika moyo wako. Ulazimishi. Ndio unakuta mtu ameinua mikono ameanza kulia kwa sababu unaona ukuu wa Mungu. Wajua hapo uoni Mungu, uoni shida zako, unaona Mungu wa ajabu. Akina Paulo hawakuona shida zao, waliona Mungu anaweza tena. Wameona Mungu mwenye nguvu na uwezo wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Uzima unapatikana. Uzima unakuwa na afya. Naona hiyo siku yule tulisema tukaambiwa yule mkuu wa gereza aliwachukua akawapeleka nyumbani mwake, akaenda kuwakanda kule walikuwa wamefanya nini? Wamepigwa, wameumizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe uzima unapatikana, afya inapatikana. Walipatwa kichapo. Na niona ukisikia bokora na kuchapwa sio kitu kidogo. Bokora, unajua bokora sio kiboko, bokora. Ni watu ambao wamekuwa wamejitolea kuwachapa, kuwaumiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao hawakuona kuumizwa kwao, waliona Mungu ambao anaweza watendea. Na hiyo siku wakachukuliwa waenda wapate matibabu. Ukitoa sifa zenye manukato mazuri, unaenda kuponywa. Mungu ndio anajua anaenda kuponya kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umekaa na ugonjwa siku ngapi, haijalishi umekaa kwa hiyo hali ya maumivu siku ngapi ama miaka mingapi, ni wewe tu utoe sifa za kupendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe tu, inategemea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea na nini? Na wewe. Ili sasa, ili Mungu anguzwe. Wajua Mungu aliumba Aliumba binadamu ili amsifu tu na kumwabudu. Je, nikija mbele za mtu nimwambie hakika ndugu yetu wewe ni mzuri, wewe unasaidia, uko hivi na hivi. Je, nikimwomba kitu atakataa? Sio nimemsifu kwanza? Uko mzuri, unasaidia, wewe unasaidia watu wengi. Ulifanya hivi na hivi na hivi. Na kuna mfalme, kuna Rais Moi. Moi alikuwa na hiyo tabia nzuri. Akikuta watu wanakuja wanacheza wanacheza, anawapa kitu. Na watu walipojua hivyo walikuwa wanamngoja barabarani. Anaongoja kama ni mwalimu principal wa shule, kama anapitia hii barabara, unakuta mwalimu ameandaa watoto pale. Wanamchezea, wanamchezea, anawachia kitu. Wanamchezea, wanamchezea, anawachia kitu. Hata Mungu wetu wako hivyo. Mungu wetu wako hivyo. Ukimchezea anakuachia kitu. Tuko pamoja? Ukimchezea anakuachia kitu. Na vile unaendelea kumchezea anakuachia kingine. Akipita ukicheza anakuachia kingine. Haijalishi umecheza mara ngapi. Wewe ndio unajitoa kucheza mara nyingi. Vile unacheza mara nyingi ndio unapokea mara nyingi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ni kweli? Tamizani kweli walokole. Sisi ni walokole. Sio lugha kweli. Wokovu una furaha yake. Ndio naona Wakristo wengi wameokoka lakini hawafurahii wokovu. Hawana amani, hawana furaha, hawajabarikiwa, hawana ushindi, wamefinyiliwa. Hawajatupiwa kitu. Hawajatiwa kitu. Kwa nini? Tunakaa kama tunaona watu wanaendelea tu. Tunaona watu tunajiuliza nini? Nini inaendelea? Mimi napita nachoa kitu, mwingine anachoa kitu. Vile unajitoa ndipo unachoa kitu. Kwa hivyo kama Wakristo inabidi tujifundishe kutoa sifa zenye manukato. Wajua shida inaingilia wapi? Naye shetani mjanja anatafuta mbinu zote za kukufinyilia. Usiwe na ile huru wa kumwabudu Bwana. Nitaonekana nikiinua mikono, nitaonekana nikichezaji, nipige magoti, nguo yangu itachafuka. Ni mpya, ni suti, itachafuka. Tamizani kweli ndugu zetu. Kwa hivyo hiyo ndio itafanya urudishiwe kwa kitu. Hapa tuko pamoja. Hiyo ndio itafanya turudishiwe kwa kitu. Unarudishiwa amani, unarudishiwa furaha, unarudishiwa afya, unarudishiwa uponyaji, unarudishiwa ushindi, unarudishiwa ulinzi. Ona? Kwa hivyo ni sisi, inategemea na sisi. Inategemea na mimi, inategemea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linakuwa inasema anashuka katikati ya sifa za wanaye. Mungu anashuka katikati ya sifa za wanaye. Je, akishuka anatenda mapi? Yapi? Makubwa na makuu. Lakini je, kama anashuka katikati ya sifa za watu wake, kama wewe sifu utarushiwa? Utapewa, utaongoza. Kwa hivyo ni vizuri kujifundisha kumimina mioyo yetu, kumimina sifa, kumimina mioyo yetu mbele za Bwana. Kwa sababu akikubali sifa na wewe utarushiwa kwa kitu. Utakuwa mdhaifu vile ulikuwa mdhaifu. Utakuwa na magonjwa zile yanakuandama. Kwa sababu ukija katika nyumba la Bwana ustahili kutoka na maumivu. Kama unatoa sifa zenye manukato mbele za Bwana, haufai kuja katika nyumba la Bwana maumivu na utoke na maumivu. Kwa sababu neno lake linasema anashuka katikati ya sifa za wanaye. Na kama anashuka, na neno lingine nasema anafuatilizia neno lake na kulitimiza. Analitimiza maishani mwako ukifuata sheria zake. Tuko pamoja? Kwa hivyo ni vizuri tunapoenda katika siku uwe na kiu ya kumsifu Bwana.
Uwe na hamu ya kumsifu Bwana, kumwabudu, kwa sababu hiyo ndio wakati ya kupokea kile ambao hauna. Tulikuwa sasa shetani anataka kufinyilia wapendwa wasipokee. Anafanya nije nikiwa nimechelewa, hiyo ni kuti hiyo nafasi inaenda. Naona? Anatafuta mimi sisikii kusifu. Unaona? Hivi tu. Na hiyo sio kupenda kwako, ni shetani, ni mbinu za shetani kukufinyilia ili usipigwe kwa kitu. Tuko pamoja? Nani ambao hataki kupokea? Kuna mtu kweli ambao hataki kupokea kwa Mungu? Sasa shida moja ni kukosa, ingine ni kukosa Roho wa Bwana. Wajua Roho wa Bwana ndiye atuchochea kila siku, ndiyo mwalimu, ndiyo atutia nguvu. Ukiwa hauna Roho wa Mungu, huwezi msifu Bwana katika kweli na katika roho, ili sifa zako zikubalike, sio manukato ya kupendeza mbele za Bwana. Wajua ukiwa molokole huwezi jitenga na Roho wa Mungu. Hiyo ni vitu zinaenda sambamba. Kama unataka ufurahie wokovu, mpaka utamani kujazwa na Roho wa Bwana. Bila Roho wa Bwana utakuwa unang'ang'ana. Unang'ang'ana kuinua mikono inachoka. Unang'ang'ana kupiga magoti unasema na hii nyimbo tumeimba wakati mrefu. Je, sio Mungu aliumba binadamu kwa sababu ya sifa tu? Je, wakati ambao wajua Roho wa Mungu anaweza badilisha siku moja mwimbaji aongozwe tuende kwa sifa tu na ibada ishe. Utafanya nini? Utafanya nini? Na kama niko na hiyo dhaifu. Sio Mungu atusaidie jamani. Ili sasa tufurahie wokovu, tufurahie ulokole wetu. Hiyo neno ni ya Tanzania, ni lugha ya Kiswahili. Na nilifuatilia ngaona ni watu ambao walikuja na desturi tofauti za Wakristo. Walikuja na desturi na tabia tofauti. Wakaitwa walokole, tukaitwa walokole. Je, tunapoitwa walokole uko ndani yao? Unafanya yale mambo ilisababisha waitwe walokole? Tuko pamoja? Wajua kuna mambo hufanyika baada ya kuachilia nafsi yako mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile Jeriko. Bwana Yesu asifiwe. Jeriko waliambiwa tu wazunguke siku 7 mara 7 na siku ya mwisho wazunguke. Na kuzunguka ndio kupiga ile kelele kumsifu Bwana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Holy, holy, holy is you Lord. Hivi tu. Na siku ya mwisho wajua walipogundua ukuta umepasuka, kulikuwa na mambo alikuwa ameanza kule kwa misingi. Wajua ukuta huwezi pasuka misingi isipokuwa na shida. Tuko pamoja? Waweza kosa, unaweza kumshukuru Mungu, kuabudu na ukose kuona kitu inafanyika. Lakini kuna kitu inafanyika kule ndani uoni, ile misingi inaanza kuharibika tu, kuoza, kupomoka. Lakini uoni, na vile unaendelea utaanza kuona nini? Na kweli, na hujaomba ni kuabudu Bwana na kumsifu. Kumsifu Bwana na kumwabudu. Wajua unapoenda mbele za Bwana unamsifu na kumwabudu. Huyu mwanangu kumbe anajua nguvu zangu. Huyu mwanangu kumbe anajua uwezo nilio nao. Huyu mwanangu kumbe anajua yale naweza fanya. Sio ako na shida, sio ni mgonjwa, na mrudishie uponyaji. Hata bila kuomba uponyaji, kwa sababu umemsifu ukamwita majina yote yenye uwezo. Kumbe huyu ametambua nguvu zangu. Huyu anatambua mimi nani. Wacha nimrudishie baraka za amani. Ulikuwa huna amani.
Bwana Yesu asifiwe. Umemwinua, umemsifu, hujamwambia mahitaji yako, lakini ameona huyu anataka wokovu kwake, wacha niachilie wokovu. Anakurudishia wokovu kwa ndugu zako, wazazi wako, jamaa zako, kwa sababu hujamuomba wokovu, lakini kwa moyo wako unatamani watu wako waokoke. Anaona ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio siri yetu kama Wakristo. Unapotoa sifa zenye manukato mbele za Bwana, Mungu anayachukua na anayaweka mahali. Tuko pamoja? Hata maombi unapoomba wakati ambao uko kwa sifa, anayachukua anayaweka mahali. Unapoendelea kusifu, anaenda angalia ile hitaji yako ulikuwa unahitaji. Hata siku hiyo ulikuwa hujaomba hitaji, anaenda anakuchukulia, anakupa. Wakati wake kutimia, anafanya mambo. Wakati wake Mungu hachelewi na harakishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu unasikia ana mwisho ni jana, leo na hata milele. Yale alitenda wakati ule wa kina Paulo, alitenda wakati wa Yoshua. Naona mfalme Yehoshafati akiambia watu wachukue uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na vita na akaambia watangulie tu. Waimbaji ndio wataenda kupigana. Yeah. Waimbaji wanaenda kwenda vitani kweli na washinde. Lakini alipowaambia waende, Second Chronicles hapo, walipoambiwa waende kwa vita, waimbaji watangulie. You are worthy, you are worthy, you are worthy, sir. Hiyo tu vita ikaanza kule. Wanaona watu wanaangushana na hawajapigana kwa sababu ya sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anangoja tutoe mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ametupa jina ya kutuelekeza kule la mwanao Yesu Kristo. Yesu amekuwa daraja ya kutuwezesha. Mungu ametupa jina la Yesu ya kutuwezesha kuvuka upande ule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, haleluya, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Hiyo jina tulipewa la uponyaji. Hilo jina ndio linatupigania. Hilo jina ndio linatushindania. Hilo jina ndio linatuponya. Hilo jina ndio linatuchochea. Tuko pamoja. Kwa hivyo kila wakati unaposikia tusimame tumwabudu Bwana na tutoe sifa zetu. Jua ni wakati wako wa kupokea. Tuko pamoja. Ni wakati wako wa kufanya nini? Kurushiwa kwa kitu. Mungu anakurushia kwa kitu. Wakati yako tu, wakati unapofika kusifu, mimi afadhali nifike nisifu na niabudu na niende nyumbani, kuliko kuja nilikuwa nimechelewa, nimepitwa na wakati huu nije kusikia neno. Hata ile neno kuipokea sababu hujajiandaa inakuwa ngumu. Ile neno hujaandaa udongo wa kuja kuanguka ile neno ile yote. Bwana Yesu asifiwe. Sio inatosha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu anatamaa tumimine mioyo yetu tukimtolea sifa. Je, wangapi wako tayari kumimina mioyo zao wakipeana sifa? Sisi walokole.
Sisi tamani kufanana. Kuna wimbo inasema, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, natamani kufanana nawe siku zote za maisha